Tembea, jamaa mbali simama. Petero akahubiri Injili. Maandiko yananiambia angehubiri Injili watu wanaokoka 3,000 kwa siku moja. 3,000 per day wanaokoka. Natangaza leo upako huo na uachilia. Na nenda kama mtumishi wa Mungu. Vitu vile umeviona mbali, vitu vile umeviona kwa watu, vitu vile umeviona kwa watu, na kutangazia leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, malaika kuletee majibu ya maombi yako. Natangaza kuletee majibu ya ndoa yako. Natangaza kuletee majibu ya candidate wako. Inatangaza leo wale wazazi ambao mko na watoto shuleni, wale ambao ni makandidate, wale ambao ni university, wako na mitihani mwaka huu, inatangaza leo wanaomaliza mitihani yao ndani ya mwaka huu, ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi ujao, ndani ya mwezi mwingine, natangaza leo wanakutendee, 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 wanakutendee katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Wastahili Adonai. Pokea utukufu mbinguni, heshima na adhama. Akasema ziache nyavu na unifuate. Akaziacha nyavu na akamfuata. Huyo mwenye alikosa akili ameacha nyavu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akamwambia Petero, sikia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Nimekupatia Petero funguo za mamlaka. Kile utakachofunga hapa mbinguni nimekifunga. Kile utakifungua hapa mbinguni tumekifungua. Kabla ifanyike, kuna hasara ilimpata. Kuna hasara ilimpata. Kuna hasara ilimpata. Natangaza leo, kuna watu uliwasaidia wakakuona huna akili leo, maana sasa wameinuka, wameenda level nyingine. Kuna watu ulijikondesha ukaomba kwa sababu yao, walipofanikiwa wanakuona leo huna maana. Ninanena kama mtumishi wa Mungu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, bado watakutafuta, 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 bado watakutafuta. Natangaza leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, chochote kimeibiwa, chochote umenyang'anywa na ukasamehe, ikaonekana hasara. Uliokopesha pesa wakakatalia pesa yako, ikaonekana hasara. Walikuja na machozi wakiwa wanalia, ukawahurumia. Waliposaidika wanakuona una akili, wanakuona ni vile hukusoma. Ninatangaza leo, aishivyo Jehova, uwe baraka, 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 uwe baraka. Sema power. Asante Adonai, wastahili Elohim, heshima na adhama nakupa. Wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako Bwana. Bwana, Petero akasema, Paulo akasema, anahesabu mambo yote kuwa hasara, kuwa hasara. Mfalme wa mbinguni, ondoa chochote kisichokupendeza maishani mwangu. Lolote Mungu wa mbinguni linaweza kuwa kikwazo, linaweza kuwa kizuizi. Mungu wa rehema, usijifunue katika maisha yangu, wacha liwe hasara, lakini Bwana nipate faida katika jina la Yesu Kristo. Abrahamu alikubali kupatwa na hasara iliyo na faida. Alipoambiwa toka, hakuuliza maswali. Alipoambiwa na Mungu toka Abrahamu, uende kule nako kupeleka, toka katika jamaa yako uende kule nikupelekako. Abrahamu hakuwa na maswali, alitii sauti ya Mungu, akasimama tu na akapanga safari na mke wake Sara, wakiwa bado hawajapata mtoto, wakaondoka. Kumbe kule kuacha mashamba, kuacha shamba kule, kuacha vitanda vile aliacha, kuacha vitu vile aliviacha pale, kumbe ilikuwa afanyike baba wa mataifa. Ili afanyike baba wa mataifa, ilikuwa ni lazima alipe gharama ya kupatwa na hasara. Ilikuwa lazima alipe gharama hasara ya kupatwa na hasara ili aweze kuitwa mama wa mataifa katika jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti aliye hai. Abrahamu alitii, na alipotii leo tunasema ni baba wa imani. Leo tunajifunza kutoka kwake. Leo tunaomba, tunamuomba Mungu wake, tunaitanishwa na Mungu wake, tunamtamani Mungu wake kwa sababu alitii, alikubali. Haijalishi alikuwa amepanda, ni msimu wa kuvuna. Haijalishi alikuwa amevuna chakula kimo kwa ghala. Haijalishi alikuwa supplier. Haijalishi alikuwa na nini. Mungu alipomwambia toka, Abrahamu alitii. Kuna mtu leo katika nyumba ya Mungu ako tayari kutii sauti ya Bwana. Sauti ya Mungu inaongea kupitia watu. Sauti ya Mungu inaongea kupitia ndoto. Sauti ya Mungu inaongea kupitia maandiko. Sauti ya Mungu inaongea kupitia wimbo. Sauti ya Mungu inaongea kwa njia nyingi sana. Kuna mtu ako tayari kusikia sauti ya Bwana mchana wa leo katika jina la Bwana Majeshi. Alipotii na kuondoka, akaambiwa nitawabariki wale watakubariki, nitawalani wale watakulani. Akasema mimi nitakubariki, nitakufanya baba wa mataifa, nitakufanya uzao wako mwingi kama mchanga wa bahari. Na Bwana akamwambia wale watakubariki nitawabariki, wale watakulani nitawalani. Lakini kabla Mungu wa mbinguni hajawalani maadui wa Abrahamu, Abrahamu alikuwa na shughuli, alikuwa na gharama, alikuwa na majukumu ya kutii kile ambacho Mungu alisema. Alipotii sauti ya Mungu na kuondoka katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu hakumpungukia, Mungu hakumuacha. Mungu wa majeshi aliye mbinguni akamfanya baba mataifa. Natangaza Mungu akufanye baba mataifa, akufanye mama mataifa. Uzae mataifa ndani mwako, uzae wafalme ndani mwako, uzae viongozi ndani mwako, uzae watawala ndani mwako, uzae watumishi wa Mungu ndani mwako. Natangaza uzao wako uwe na watumishi wa Bwana. Natangaza uzao wako uwe na watumishi wa Mungu. Natangaza uzao wako uwe na madaktari. Natangaza uzao wako uwe na maloya. Natangaza uzao wako uwe na maprofesa. Natangaza uzao wako uwe na majaji. Natangaza uzao wako uwe na manasi. Natangaza uzao wako uwe na maprofesa. Natangaza uzao wako uwe na marubani wa ndege, uwe na mapresidenti, uwe na magavana, uwe na maseneta, uwe na mabalozi, uwe na mainjinia, uwe na mainjinia, uwe na mitume ndani mwako, uwe na maaskofu, uwe na wachungaji, uwe na manabii wa mataifa, uwe na wainjilisti wa mataifa. Inatangaza leo uwe na waimbaji wa kimataifa, uwe mwimbaji wa kimataifa, uwe mhubiri wa kimataifa, uwe nabii wa mataifa, uwe nabii wa mataifa. Inanena leo kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza pokea. Inakata kila madhabahu, inakata kila ngome, inakata kila uchawi waliokuendea kwa waganga, waliokamata nyota yako, waliokamata wazazi wako, waliokamata ndugu zako, waliokamata mtoto wako asifaulu kwa masomo, waliokamata anga yako, waliokamata mjomba wako, waliofanya baba yako akafa mapema, waliofanya baba yako wakaachana na mama, waliyefanya mama yako wakaachana na baba. Inawashika mateka leo. Yale mama alipitia, wewe hautapitia. Yale baba alipitia, wewe hautapitia. Yale mjomba alipitia, wewe hautapitia. Yale shangazi alipitia, wewe hautapitia. Natangaza leo, mama zetu amekufa na magonjwa, sitakufa na magonjwa. Babu yako amekufa na magonjwa, hutakufa naye magonjwa. Waliokufa na kansa, hautakufa na kansa. Sitakufa na kansa, wala mke wangu hatakufa na kansa, wala watoto wangu hawatakufa na kansa, wewe hautakufa na kansa. Natangaza leo, ninanena leo, presha iondoke, presha iondoke, sukari na iondoke, laana iondoke. Ribarararara. Tunakata leo, tunakata, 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 tunakata kila madhabahu. Ninakata, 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 tunakata kamba zao, tunakata nira zao, tunakata vifungo vyao, tunakata ufalme wao. Kata, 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 ukiongea katika jina la Yesu. Kata, kata. Ta kuona mtu anakata, ta kuona mtu anakata. Kata kila nira, kata jina, hayo majina kata kabisa. Kama ni jina, huenda kuna kitu kinakufuata. Ukichunguza sana, unaangalia pengine ni jina lile ambalo umezaliwa. Kata, kata, kata katika jina la Bwana. Kata katika damu ya mwana kondoo. Kata kabisa katika jina la Yesu. Kata, tenganisha watoto wako, tenganisha watoto, tenganisha kwa damu ya mwana kondoo.
Tenganisha. Abrahamu alipotii, matokeo yake aliitwa baba mataifa. Kata, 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 kata kabisa. Kata kwa mtoto wako, kata kwa brother yako, kata kwa sister yako, kata kwa wazazi, kata, kata kwa jina la Bwana, kata, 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 kata kabisa na malize, kata, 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 kata. Katika jina la Yesu. Hebu nisome mstari wa 8. Nisome mstari wa 8 wa Filipi mlango wa 3 mstari wa 8.
Filipi mlango wa 3 mstari wa 8.
Yes, nafikiri hapo lazima.
Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi.
Uzuri usio na kiasi.
Naam.
Yaani inamaanisha kuna vitu vizuri lakini viko na nini? Na kiasi. Asali ikizidi utamu inadhuru mtu, lakini uzuri ulio ndani ya Kristo hauna kiasi, yani hauna kipimo. Hujaelewa. Hauna, ama mimi nakosea? Hauna nini? Kiasi. Anahesabu hasara. Malizia hapo chini.
Kweli. Naam. Mstari wa 7.
Hiyo sehemu ya B. Huo
Lakini mambo wa 8, naam.
wa 8. Tulikuwa wa 8.
Naam.
Ulikuwa umesoma sehemu ya B, ya A, kwa hata kusoma sehemu ya B. Ianze tu vizuri.
Ni kweli.
Ianze tu vizuri.
Ni kweli. Naam. Naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi,
Mavi,
ili nipate Kristo.
ili ampate Yesu. Hata kama ni pilau zao wanakulingia nazo, zihesabu kama nini?
Mavi.
Wanakulingia na bodaboda za hesabu kama nini? Wanakulingia na fasoni zao hesabu kama nini? Ili usimpoteze nani? Ama mimi mwenyewe ndio naelewa. Asimpoteze, ampate Kristo. Yani imagine jamani, chakula ni kizuri sasa unakikulukisha kikula, unajuaga mara unakipelekaga. Na ukisha kipelekaga unakiachaga huko. Uongo ama kweli? Usijifanye umeshuka kutoka mbinguni sasa kana kwamba uendagi choo. Usijifanye uendagi chooni. Usijifanye uendagi chooni. Chakula ni kitamu. Mimi nimesema ama ni Biblia? Kila kitu kuwa hasara ili ampate Kristo. Baba nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu alinifanya nikakataliwa. Mimi nimekataliwa. Nikakataliwa na familia. Sikujua kama siku moja ndugu yangu anaweza niambia na shida nimsaidie. Nilikataliwa kwa sababu ya wokovu. Nikaitwa Farisayo wa kufunga na kuomba. Kila siku ni kanisani, maombi, maombi, maombi. Hatafuti hata kazi. Mwanaume mzima akioa, bibi atakuwa anaweka beseni ndio waweke chakula. Wanafunika beseni weke chakula. Maana nimeonekana sina nini? Nikadharauliwa. Nikasema sitawacha. Sitawacha. Nimekula miwa nikashinda, nimenyimwa chakula. Roho Mtakatifu wastahili Adonai. Nimenyimwa chakula nikala miwa nikashinda. Nimetoka fasting wakati mwingine nikanywa maji nikakosa hata uji. Yaani nafanya vitendo vitanifanya niache kufunga na kuomba, lakini sikuacha. Matokeo yake nilianza kufanya deliverance ndugu zangu wenyewe. Matokeo yake kitinda mimba wetu ambaye ni mdogo, siku moja amepigwa na mashetani nikiwa siko, nikija nyumbani mamangu analia, dadangu anataka kufa. Mungu akamregesha uhai. Msicheze na Mungu. Mtoto alienda choo, Akajinyosha kwa mama, akakojoa, akaenda haja kubwa. Kwisha. Lakini atukuzwe Yesu Kristo. Sara leo ni mzima. Sistangu mdogo anaitwa Sara, mzima, amemaliza form 4 last year. Nilihesabu kuwa bure, nikakataliwa. Mimi nimefika, tutaona vile ataoa. Mungu akaniambia, my son, nitakuoza. Mimi nimeozwa na Jehova. Sikufanya pre-wedding mimi. Na harusi ilikosti 1 million bila pre-wedding. Mimi nimeozwa na Mungu wa majeshi bila pre-wedding. Kamati ikasema harusi isifanyikie kanisani kwa sababu hatuna mahali pa kuweka watu, tutaweka kwa uwanja wa shule. Harusi ikaweka kwa uwanja wa shule. Nilikataliwa. Yesu, nitakutumikia maisha yangu yote. Bwana akanioza, Bwana akanipa zawadi ya watoto, Bwana amenipatia wana wa kiroho. Niseme nini kwa Jehova? Nilikataliwa. Wakati mmoja nikiwa Taita, watu wakija wanasikia kuna kijana anaombea watu, wakija pale nyumbani wanapata mimi ndio naosha sufuria nje, nasugua sufuria, nimevaa kinyasa yangu. Wale wametoka Taita watakubaliana na mimi. Wanakuja wanauliza, kuna kijana hapa anaambia watu, mimi nakuja na mtungi wangu na kinyasa changu na nimeenda kuchotea ng'ombe maji na mtungi wa maji, mimi nakuja naweka. Wananiuliza, tunauliza yule wenyewe wanaitaka muombaji. Nikikusikia unaniita muombaji. Tunataka yule muombaji ako wapi? Naambia fanyeni hivi, mnataka maombi, kaeni pale, anakuja hayuko mbali. Wanakaa na si watu watatu, watu over 30, over 60 wanakuja kwa nyumba kuja kuombewa. Nafanya peana ng'ombe maji, namaliza, ni kama nilikuwa naosha vyombo nimalize. Siku nyingine wengine wakanikuta nakoboa mahindi, nakoboa mahindi kwa kini. Ukiniona hivi, wacheni mtumikie Mungu. Nina Yesu akisema, najua mbingu naitumikia. Akiniambia atatenda, lazima atatenda. Sina compromise na shetani. Naiamini mbingu ya baba yangu naitumikia. Naijua mbingu naitumikia. Naijua. Nakoboa mahindi. Watu wanakuja wanataka kuombewa. Nakoboa mahindi. Ukiniona hivi, nimekula mahindi ya kukoboa bila maharage, bila chumvi, bila chai. Maana wazazi, Roho Mtakatifu, walipoona nimekataa, sitaki kufanya kile wanataka, na Mungu ameniambia wewe ni mtumishi wangu, wakafanya hivi. Sasa kilichopo tumpeleke Taita akapiga matofali. Nikupeleka kwangu Taita, nilienda nipige matofali ya kujenga nyumba, maana nimekuwa kichwa nini, nikapewa manailoni ya kufunika matofali. Sikuwa najua ni training inafanyiwa. Nilienda kupiga matofali maana nimekataa, sitaki kuachana na mambo ya nini. Na nilikuwa na neema kwa yule baba amenizaa, akifungua kanisa mahali, kama anafungua church, yule mtu atatuma wa kwanza ni mimi. Hakuna kanisa imefunguliwa nikiwa pale kama sikuwaitumwa. Hebu jaribu kuimagine 204, 202, 205 nilikuwa natoshanaje na sai? Jaribu, nilikuwa natoshanaje? Lakini kile kilinisaidia kunyenyekea. Baadaye walikuja wakakiri, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Leo nimekuwa baraka kwa familia, wanaamini nikisema wanabarikiwa, nikisema wanapona. Haikuwa rahisi. Nikaenda kupiga matofali. Mungu alivyo mbinguni peke yake, kila alichokifanya Taita Taveta nzima ikajua yule ni mtumishi wa Mungu. Ndio watu wakaanza kuja kutafuta mambo. Si kuenda Taita ati nimeenda kufanya huduma. Maana wazazi walikuwa na kama Mumias. Kwa hivyo kwenda Taita ni kama kunifanya nikae, niachane na hiyo mambo ya kuhubiri.
Simama kwa miguu yako miwili. Acheni nimtumikie Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Yale matofali nilipelekwa kupiga, sikia, tukiwa na baba mdogo kitinda mimba akina baba, tukapiga matofali na ni ile kibao ya wanasemaga sijui 9 by what 9, si ati check tako hapa ameenda na si 9, ile tofali kubwa ya 9 9 by 9 by 2, hiyo ndio tulikuwa tunapiga, tunakanyaga udongo, napiga matofali yakajaa namna hii. Yali Mungu, muda wa Mungu ulipofika, yale matofali yote tulipiga, wapendwa, hawakujengea hata moja. Mungu alisababisha, unaelewa, yale matofali yakazeekea shambani, yale matofali yakanyeshewa na mvua, kwa sababu mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba nihubiri. Walipokiri sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu akafanya njia. Baba mamangu akanunua shamba Voi, na ile shamba sasa kununuliwa hapo, wametambua huyu mtu ni Mungu ako na yeye. Shamba ikanunuliwa kupitia mkono wangu, mimi ndo nilitafuta shamba ya kununua, na ile shamba inunuliwa sasa, matofali si ya kupiga tena, ilibidi ni ya kununua. Wakanunua matofali mengine, wakajenga nyumba, nyumba ikaisha. Mamangu ameenda mbinguni akiwa anaishi kwa nyumba yake kwake, lakini kwenda Taita. Inua mkono juu. Asante Roho Mtakatifu. Kumbe ilikuwa ni nafasi Mungu ameandaa ya kutaka anitambulishe kwa mataifa. Unaweza pitia hali ukaona ni kama unamalizika, kumbe Mungu wa mbinguni anataka kukuinulia pale. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwambie Bwana wa majeshi, niko tayari mwaka huu, niko tayari Bwana wa majeshi. Chochote ambacho kilionekana cha faida kinachofanya Yesu Kristo nikukose, kitakachosababisha Yesu Kristo nikukosee, kitakachosababisha nikutende dhambi, Mungu leo nakiachilia. Mwambie leo unaachilia, unaachilia ili umpate Yesu, unaachilia upate upako. Achilia watu. Kuna watu mmeshikilia wanadamu kwa mioyo yenu, mmeshikilia watu kwa roho zenu. Achilia, achilia watu, achilia watu, achilia watu kwa roho zenu, achilia watu kwa akili yako, achilia watu, samehe. Kuna watu umebeba kwa moyo, kuna watu umebeba kwa akili, kuna watu umebeba kwa mawazo. Achilia, achilia, achilia na uongee na Bwana. Achilia uongee na Bwana katika jina la Bwana. Fungua kinywa chako na uanze kuzungumza na Bwana. Anza kuzungumza na Bwana katika jina la Yesu. Anza kuzungumza na Mungu, mwambie Mungu mchana wa leo unahitaji akutendee nini? Unahitaji nini katika jina la Bwana? Mwambie Yesu nakuhitaji. Yesu nakuhitaji, nakuhitaji. Yesu nakuhitaji Adonai. Nakuhitaji Elogibo. Nakuhitaji Mesaya, Mfalme katika jina la Bwana. Nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji. Nataka kusikia sauti ya mtu akimuita Bwana katika jina la Bwana. Ni vitu gani umeshikilia? Viachilie. Tupa hizo vitu, tupa masengenyo, tupa fitina, tupa hasira, tupa kiburi, tupa madharau, tupa majivuno, tupa uchoyo, tupa, achilia, achilia, achilia. Waachilia. Huenda ni mtu alikuzalisha akakuacha, umembeba kwa moyo wako, mwachilie. Achia huyo mtu, mwachilie huyo mtu ili ukamuone Mungu katika maisha yako. Huenda kuna mtu ulimkopesha pesa, leo mmekuwa maadui. Achilia katika jina la Bwana, achilia kwa damu ya mwana-kondoo. Ina mikono yako wakati mtumishi wa Bwana anatupatia wimbo wa kuabudu tu kwa ufupi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua tu mikono, Pastor Agnes, tupatie wimbo wa kuabudu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Logibo, pokea utukufu mbinguni.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana wewe, wewe ni Mungu wetu. Inua mikono yako mwabudu Bwana, mwambie Bwana Yesu naweza. Imba wewe, Bwana
wetu, ni Mungu unayeweza.
Kwa wale wasio na kazi, wape kazi Bwana.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Bwana Wale walio na njaa,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wale waliokataliwa, wewe utawakubali, unaweza yote.
Unayeweza.
Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana,
unaweza, unaweza
Bwana unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza
Bwana
unaweza, unaweza
Bwana unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza, unaweza,
Punguza bass ya keyboard kidogo.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza yale tusiyoyaweza Bwana, unaweza, unaweza kuponya, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Icheze ile beat ya shusho kwa hii keyboard ndogo, ile beat ya shusho. Shusho. Twende mama. Shusho na mikono juu.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa,
kuheshimiwa ni wewe
wewe, wa kuabudiwa,
kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
Bwana, wewe, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
wewe, ukitenda wa kupewa sifa, maana umetenda Baba,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
Mungu mwenye nguvu, wastahili,
mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
heshima Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe
Bwana, Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe
Nani kama wewe? Ulisema wewe jina lako niko niliko ni wewe, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu, ukisema
Vyombo zikiwa chini kwa chini, namna hiyo zikicheza chini kwa chini. Mfalme wa mbinguni, asante kwa neno lako. Mtumishi wako Paulo akasema anahesabu mambo yote kuwa hasara na mavi ili ampate Kristo. Baba, asante kwa kanisa lako. Kuna mtu ameamua alale njaa, lakini hatakuacha. Marafiki wamkatae, lakini hatakuacha. Hata akakosa sadaka, hatakuacha. Hata akakosa nauli, haitamfanya Sunday ijayo akose kuja kwa ibada. Hata akacheleweshwa na matatu, hatarudiwa njiani, lazima atafika kanisani. Maana ameamua, ameamua, ameamua kutembea na hasara iliyo na faida. Mfalme, kuna mtu ameachwa na familia kwa sababu ameokoka. Kuna mtu amekataliwa na majirani kwa sababu ameokoka. Kuna mtu ameachwa na mume wake kwa sababu ameokoka. Kuna mtu ameachwa na mke kwa sababu ameokoka. Kuna watoto wameachwa na wazazi kwa sababu wameokoka. Mungu uliye mbinguni, watambulisha kwa mataifa. Watambulisha Adonai. Watambulisha Elogibo. Wastahili Mesaya, heshima na mamlaka. Mfalme, ninakushukuru kwa neno lako ambalo umenipatia. Nguvu zako zimekuwa nyingi kanisani, zimehudumia watu, zimeponya watu, zimefungua watu. Mungu wa dunia yote, naomba chochote kingemfanya mtu asikupendeze, kingemfanya mtu mbingu isimfungukie, kingemfanya mtu Mungu akang'ang'ana, ukiondoe ili asing'ang'ane. Kama kuna watu wamejiunganisha naye kwa maisha, watu wamejishikanisha naye, watu wamekuwa kama kupe ili kunyonya baraka zake, ili kunyonya nguvu zake, ili kunyonya hatima yake, Mungu umtenganisha na wao. Mfalme, waliojivalia ngozi ya kondoo na kumbe ndani ni mbwa mwitu, ninatangaza hizo manguo za ngozi ya kondoo zikararuke katika jina la Yesu. Wale ambao ni mbweha, wanauma na kupuliza kama mbweha, wanauma na kukimbia kama mbweha, Mungu wa majeshi, yale mavazi waliovaa yararue katika jina la Yesu. Wale marafiki wanafiki wanaojipendekeza, kumbe ni maspai wa maisha yako, kumbe ni maspai wa nyota yako, kumbe ni maspai wa ndoa yako, wapigwa na upofu. Na nena wewe vipofu, sisikii mwana wa Mungu, na nena wewe vipofu, wakati wanapiga ramli zao, wakati wanapiga tunguru zao, usionekane kwa ramli, usionekane kwa tunguru, usionekane kwa nyungu zao, katika jina la Yesu. Wale wote ambao wanajifanya kwamba ni marafiki, kumbe ndio wanakuchimbia mahandaki, wanakuchimbia mashimo, watumbukie ndani wenyewe, watumbukie kwa hayo mashimo, watumbukie kwa mashimo. Wengine wanajifanya wazuri, anakuambia nisaidie viatu, nisaidie nguo, nisaidie simu, nisaidie kitu fulani, kumbe ana mpango mwingine. Natangaza mipango yao haitafanikiwa juu yako. Narudia tena, mipango yao haitafanikiwa juu yako. Narudia tena, njama zao hazitafanikiwa juu yetu. Wale walipanga shule zikifungwa, mtoto wako hatarudi shule, yule ako candidate hatamaliza. Nimetangaza ya kwamba watoto wenu watapita mitihani, makandidate watapita mitihani, na neno watapita mitihani. Natangaza wataperform vizuri, natangaza wataperform vizuri.
Kwa jina la Yesu atafahamu vizuri. Wale wanapanga njama ili kuwataki washirika wa mahali hapa, ili kuwataki wanabiashara, ili kuwataki viongozi, ili kuwataki wahuduma, ili kuwataki intercessor, ili kuwataki wanakwaya, ili kuwataki usher, ili kuwataki praise and worship. Natangaza kwa jina la Yesu, hawatafanikiwa, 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 hawatafanikiwa. Wale wote wamepanga ya kwamba hautajenga, ya kwamba hautanunua gari, ya kwamba hutaishi maisha mema, yale mabaya waliopanga wavune mara saba, wavune mara saba, wavune mara saba, wavune mara saba. Namalizia nikisema ninaamuru mvua ya pesa, mvua ya faida ya pesa. Natangaza kwa jina la Yesu. Yesu huyu tunayemzungumzia, natangaza akutambulishe, akutambulishe kwa mataifa, akutambulishe kwa boma. Vile alimtambulisha Paulo. Paulo alipohesabu mambo yote kuwa mavi, alimuonyesha Mungu ako tayari kutumika na Mungu. Na ndiye mitume ameandika vitabu vingi katika Biblia, maana alifanya kitendo ambacho si cha kawaida. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu akutambulisha kwa mataifa. Mungu akutambulisha kwa mataifa. Atumie kile uko nacho, atumie kipawa chako, atumie elimu yako, atumie huduma yako, atumie funguo zako, atumie destiny yako, atumie ndoto yako kukutambulisha kwa mataifa, akutambulishe kwa mataifa, akutambulishe ndani ya boma, akutambulishe Kenya. Na nena Kenya kujue, Kenya kutambue, Kenya kutambue, Kenya tutambue, Kenya kutambue, Kenya kutambue, dunia ikutambue katika jina la Yesu. Sema tu, Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo, uliyeziumba mbingu na nchi, pokea utukufu,
Pokea utukufu,
pokea heshima,
pokea heshima,
kunifanya nijue kuna hasara iliyo na faida na kuna faida zilizo na hasara. Daudi aliamua awe na hasara iliyo na faida, maana alikataa asitumie silaha za mfalme, akaamua wacha iwe hasara wanaotarajia ya kwamba atauawa, kili matokeo yake Goliati akauawa. Sema Baba, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu uwe ni mwezi wa kushiba neema ya Mungu. Mwaka huu wa kuongezeka, natangaza Baba, ninaongezeka, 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 ninaongezeka kiimani, kihuduma, kibaraka, kipesa, kimagari, kibiashara, kiupako mwaka huu. Asante Bwana, utukufu na nguvu na enzi vina wewe sasa na hata milele. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Naomba tusimame wale tumeketi. Uko hapa haujaokoka, Yesu anakuita vile ulivyo. Nimemaliza ibada katika jina la Yesu. Nataka kuhand over microphone. Usitoke bila wokovu. Kubali upate hasara ya kuacha dhambi, upate faida ya uzima wa milele. Inaweza kulikuwa umeokoka, changamoto za dunia zikafanywa ka backslide. Mwanadamu ndiye ana backslide, Mungu ha backslide. Chukua hatua leo. Anakuita Yesu kwa sauti ya upendo na ya upole. Anakuita jinsi ulivyo katika jina la Bwana. Wale kanisa la Facebook unayetuangalia katika jina la Yesu. Aishivyo Mungu aliye mbinguni akubariki kwa kujiunga nasi katika ibada ya leo. Mungu wa majeshi akufanye baraka kwa taifa la Kenya na mataifa mengine. Usibaki mtu wa kawaida. Asante kwa bundle zile umetumia, internet ambayo umetumia, smartphone ambayo umetumia, iPad ambayo umetumia, tablet umetumia, laptop umetumia. Mungu akufanye alama ya mbinguni katika jina la Yesu. Ni kipindi cha matoleo, jiunganisha na sadaka yako. Uko na fungu la 10, kuna namba za simu chini ya skrini yako hapa ya simu, utaona namba za simu hapo. Chukua hizo namba, tumana sadaka yako. Napoomba hapa, hapo ulipo, Mungu aliye mbinguni atakubariki katika jina la Bwana. Na wale tuko kanisani, sadaka yako kama iko kwa simu, mbele yako kuna namba ya simu kwa screen, unaweza kuichukua na ukatumia. Naomba tu nilete kiongozi wa ibada kuanzia hapo aendelee na kipindi cha matoleo kwa haraka. Tukimaliza tunaenda kwa kipindi kingine ambacho ni cha mchango wa kusapoti maono ya Trolic. Shalom, shalom kwa wale wanatuangalia. Amani ya Mungu iwe na nyinyi. Tunatoka hewani sasa. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Wakati unapotuma sadaka, amani ya Mungu iwe na wewe katika jina la Bwana. Tusimame. Kiongozi wa ibada.